Sasa nimuite Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema tunapofikia hatua hii. Mnamo tarehe 13 Juni mwaka 2024 niliwasilisha katika bunge lako tukufu mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2024-2025. Napenda Mheshimiwa Spika kukushukuru wewe mwenyewe moja kwa moja pamoja na naibu wako pamoja na wenye viti wa bunge kwa kuruhusu mijadala kufanyika kwa weledi na demokrasia ya kiwango cha juu. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Lakini pia tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa jinsi ambavyo unatulea tukiwa Dodoma hapa. Kuna wakati hoja za wabunge zinakuwa za moto sana, lakini umekuwa na ratiba ambazo Mheshimiwa Spika zinatufanya wabunge tuendelee kuwa wamoja. Na hata juzi Mheshimiwa Spika uliandaa tamasha ambalo kupitia tamasha hilo niliweza kulipa kisasi kwa Babu Tale Tale ambaye alikuwa akinishinda mazoezini. Nilimshinda kwenye mita 100 kwa kumpita kama amesimama, na hiyo imesababisha nipokee ofa nyingi sana za usajili. Basi hoja hizo zote zipelekwe kwa meneja wangu wa usajili ambaye ni Ahmed Ali, msemaji wa Simba. Babu Tale ameomba shindano lirudiwe, mimi niko tayari. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa malezi hayo. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutambua kazi kubwa inayofanywa na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, wakishirikiana pakubwa na makamu mwenyekiti ndugu yangu Twaha Mpembenwe pamoja na kamati nzima ya Bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja pia za wabunge wote. Tunawashukuruni sana kwa hoja nzuri sana ambazo mmetuletea. Na Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya ubora wa hoja hizo zilizotolewa, nitakuomba nitoe ufafanuzi kwa utulivu mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, pia napenda nitumie kwa dhati ya moyo wangu kuwashukuru watendaji wa Wizara ya Fedha, tukianza na naibu waziri wa fedha ambaye ananisaidia kwa ukaribu sana, Naibu Waziri Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, mbunge, naibu waziri wa viwango vya Wizara ya Fedha, viwango vya kidunia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ushirikiano mkubwa unaonipatia. Na Mheshimiwa Spika, pongezi ziende pia kwa timu ya wataalamu ya Wizara ya Fedha. Hawa wamekuwa wakikesha kuhakikisha kwamba gurudumu hili la Wizara ya Fedha linaenda chini ya uongozi wake mwalimu wangu Dr. Natu El Mamri Mwamba, pamoja na taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kipekee nitoe pongezi na shukurani kwa viongozi wetu wakuu ambao wamekuwa wakitupatia miongozo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Chief Whip. Kweli tumekuwa nao bega kwa bega, hata wizara za kisekta wanazisimamia kwa ukaribu kama sekta ambazo ziko chini ya moja kwa moja za kiwizara. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, niendelee kurejea pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilisema wakati nikiwasilisha taarifa hii, narejea kusema Mheshimiwa Rais ameonesha uwezo wa wazi wazi na mpaka nchi zingine wanaona mambo makubwa ambayo Tanzania inafanya. Tumezunguka katika baadhi ya nchi nyingi, lakini kote kule tumeona jinsi wanavyoichukulia Tanzania. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inaheshimika kule duniani. Kote tunakokwenda nchi yetu inaheshimika kule duniani. Na si tu kuheshimika kwa kuitaja historia. Unaona hata panapokuwepo na mkusanyiko wa wakuu wa nchi wengi wengi, unaona jinsi ambavyo kila tukio linapotokea wanahitaji kusikia mkuu wa nchi wa Tanzania anasema kitu gani. Hii ni moja ya jambo ambalo linaitambulisha nchi yetu na linatuambia tunaye kiongozi bora, na mambo haya ambayo wanayaona ni haya haya ambayo ndani ya nchi tunaona. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa sana imefanyika. Niliorodhesha kwa kirefu siku ile wakati natoa mjadala, na tutaendelea kuyarudia mambo haya ambayo yamefanyika. Mheshimiwa Spika, moja ya jambo kubwa lingine alilonalo rais wetu ni zile 4R ambazo alizianzisha. Na hizo 4R, Mheshimiwa Spika, si kila mtu amejaliwa kipaji cha aina hiyo cha kuwasikiliza wengine. Mheshimiwa Spika, hata sisi ni viongozi tunaweza tukajipima kwenye hayo, huwa tunaweza kuwavumilia walio chini yetu kwa kiwango gani, iwe jimboni, iwe kwenye familia. Unaweza ukaona ni namna gani Mheshimiwa Rais ana kipaji kikubwa sana cha kuheshimu mawazo ya wengine na kushirikisha hoja zinazotoka kwa wengine. Kwa tukianza na hoja ambazo zimejitokeza, Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya hoja nitazifafanua leo. Kuna baadhi ya hoja tumezipokea, Mheshimiwa Spika, na mtaziona tutakapokuwa tunajadiliana sheria yenyewe, kwa sababu zingine ni za kisheria na tunakwenda kutunga sheria nadhani kesho kwa mujibu wa ratiba, na mtaziona baadhi ya hoja ambazo tumezipokea na zimetolewa na wabunge pamoja na wananchi. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili ni bunge linalowakilisha wananchi wake vizuri sana. Hongereni sana waheshimiwa wabunge. Na mimi niwaombee kwa wajumbe wote wawatendee haki, kwa sababu mmewatendea haki katika kusimamia hoja zinazowahusu Watanzania. Kuna hoja moja ilitolewa inayohusiana na swala la kutoza kodi kwenye masuala ya gesi. Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja hii na nawaomba waheshimiwa wabunge watuvumilie, wataalamu wetu wanaendelea kukamilisha wakati tunaelekea kwenye kutengeneza kukamilisha sheria ya kodi, na bado tunamalizia, lakini hoja mmeisemea kwa nguvu kubwa sana, na naomba nisitaje mmoja mmoja kwa sababu ya muda. Mmetaja wengi, wabunge wengi sana mmeongelea jambo hili. Nawashukuruni sana na tumepokea hoja hiyo kwa uzito unaostahili. Hoja nyingine kubwa ambayo imeongelewa sana ilikuwa ni kuhusu adhabu ya milioni 15. Mheshimiwa Spika, hoja hii kwanza ilinukuliwa vibaya, ilinukuliwa tofauti na lililokuwa limelengwa. Mheshimiwa Spika, kilikilizane kwenye hili alafu tuamue tunavyoweza kusonga nalo mbele. Kilichokuwa kinalengwa mwaka jana, kwenye sheria ya mwaka jana tulitengeneza adhabu ambayo ilikuwa iko kwa asilimia, tuliweka kwa asilimia, na asilimia tuliyoweka tulisema kwenye kile kiwango kidogo zaidi ambacho asilimia 20 yake ni ndogo sana kiasi kwamba yule anayekosea anaweza asione kama ameadhibiwa na kama anastahili kuacha kosa hilo. Tukasema adhabu tuliweka asilimia 20, asilimia 20 ya vocha ya invoice ile ambayo itakuwa ina makosa. Tukasema popote pale ambapo asilimia 20 hii tunaiona ni ndogo sana, tukasema tutaweka kiwango cha chini kisichopungua 1,500,000. Kwa maana hiyo, kwenye zile transaction ndogo sana ambazo asilimia 20 yake iko chini ya 1,500,000, tukasema tutachukua 1,500,000. Hivyo ndivyo sheria tulivyokuwa tumeiweka. Na hapa katikati kwa ajili ya kuweka usawa tukasema tutakuwa tunatoza asilimia 20 ya kosa lililogundulika nalo. Kwa hiyo kama ni kosa liko kiasi kadhaa ambayo iko juu ya 1,500,000, inachukuliwa asilimia 20 yake. Sasa tulilokosea ambalo hatukuliweka ndo tulilotaka kurekebisha sasa hivi. Tukasema popote pale ikizidi milioni 15, hiyo asilimia 20 tunaikepu igote hapo. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, makosa yanakuwepo yaliyo makubwa zaidi yanasababisha adhabu hiyo inakuwa kubwa sana kwa kiwango cha kutokulipika. Yaani kwa mfano, chukulia mtu akikutwa na vocha ya bilioni 2, asilimia 20 ya bilioni 2 ni milioni 400. Kwa hiyo tukasema Kule ambako tuliacha iende wazi, tukasema tuikep kwamba itaenda 20%, 20%, 20%, lakini ikizidi fixed number ya milioni 15 inayotokana na hiyo 20%, basi isipande, iishie hapo. Hicho ndicho tulichokuwa tumekiweka. Na tuliweka hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa sababu ukiweka tu namba moja mathalan milioni 10, unakuwa umewaumiza sana wale walio wadogo. Kwa hiyo ndio ilikuwa logic ya kuweka hiyo asilimia ambayo inapanda, na lengo la kuiwekea ukomo ilikuwa ni kwamba isije ikaenda sana kwenye maeneo ambapo vocha hiyo itakuwa kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, hata hivyo tumepokea hoja za wabunge na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Na jana na juzi tumekaa na wafanyabiashara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na pamoja na Naibu Waziri Mkuu na Chief Whip. Tumekaa mawaziri kwenye kikao, kaka yangu Profesa Kitila ndo alikuwa mwenyekiti. Tukajadiliana, wakaunga mkono hiki tunachopendekeza kwa maana ya kuwekea ukomo usiende juu, kwa sababu kwa kweli kuna mizigo mingine inayokuwa mikubwa sana inaleta madhara. Lakini hata hivyo wakasema tunavyoweka range kubwa hii inasababisha negotiation wakati wa utekelezaji, kwamba utekelezaji wake unakuwa na ushawishi wa masuala ambayo sio ya kimaadili. Na hicho ndicho ambacho wao wamekilalamikia sana, na waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi wamekilalamikia sana. Sasa pendekezo ambalo tutalileta, bado tunakamilisha consultation, tutalileta, tunapendekeza ile asilimia ile milioni 1,500,000 ibaki kama ilivyo, na ile ya juu iishie milioni 4. Hilo ndilo ambalo tunapanga tulifanyie kama pendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu ambavyo waheshimiwa wabunge wamevisemea vinavyokosa maadili kwenye upande wa makusanyo, ni kweli ni vitu ambavyo si vitu vya kupuuza. Si vitu vya kupuuza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea sisi ndani ya wizara, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wizara tumeendelea kuongea na taasisi, vyombo vinavyohusika na kusimamia masuala ya maadili ili kuweza kuhakikisha tunakomesha masuala haya ya upotevu wa fedha wakati wa ukusanyaji. Ni kweli kuna malalamiko ya aina hii ambayo yanajitokeza, mengine yanaanzia ngazi za vijiji. Watu wanachukua posi, anakusanya, anaondoka na makusanyo. Wengine tunagawana nusu kwa nusu hivi, kingine kinaenda serikalini, kingine kinapita njia hizo zingine. Tumeyapokea hayo yote Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, na tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ambayo imejadiliwa kwa kiwango kikubwa ni swala la fedha kwenda kwenye mifuko hii ya maendeleo inayosimamia hizi shughuli za maendeleo. TARURA, REA, mfuko wa maji, mfuko wa barabara na maeneo mengine kama hiyo. Mheshimiwa Spika, hoja hii tumeipokea na kama ambavyo tulikuwa tukisema, lililokuwa linajitokeza ilikuwa inaathiriwa pale ambapo fedha iko kwenye mifuko lakini iko kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, tumeshalipokea hili na tumelifanyia kazi katika mwaka wa fedha huu unaoanza. Fedha za mifuko hazitakuwa sehemu ya mfuko mkuu wa serikali ili zisiathirike kutokana na hali ya kifedha ya serikali. Tutaziweka pembeni na tunapanga pia tufanye utaratibu huo huo kwenye fedha ambazo ni za wahisani na fedha zile ambazo utekelezaji wake wa miradi ndio unakaribisha fedha zaidi, yaani zile za kupata fedha kutokana na unavyotumia, maarufu kama P4R. Kwa hili jambo tutalifanyia kazi na Mheshimiwa Spika, tumeshakubaliana. Kuhusu nyongeza ya fedha tutalisemea zaidi kwa sababu kwenye barabara tunaongeza fedha mfuko wa dharura ambao utaweza kutumika katika kutengeneza masuala haya ya barabara. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa maji tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Kisekta. Tumekubaliana mwaka jana katika mwaka wa fedha uliopita serikali ilinunua mitambo ya kuchimba visima pamoja na mabwawa na kupima maji. Mheshimiwa Spika, mitambo hii sasa ipo kila mkoa, kila mkoa una mitambo yake. Kwa tulisema kuliko tuendelee kujaza fedha kwa kutekeleza miradi kwa kutangaza zabuni na kujengwa Kwa utaratibu wa zabuni. Mheshimiwa Spika, tulisema pia mitambo hii ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imenunua mipya na yenyewe iweze kutumika kuweza kuchimba visima, kuweza kuchimba mabwawa ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha ile ambayo ilitumika inaleta mrejesho. Waheshimiwa wabunge, sisi sote tuko kwenye majimbo kule na utaratibu wa nchi yetu tunaujua. Tusipoweka mkazo kwenye haya magari, wananchi watakosa maji, magari yatakuwepo na magari haya yataota kutu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hata ninyi nawaomba kule tunakokwenda mikoani kwetu tuhakikishe haya magari yanatumika. Magari haya yatumike. Mheshimiwa Rais ameyaleta kwa ajili ya kuchimba visima. Haiwezekani halmashauri ikakosa mpaka milioni 15 ya kuchimba kisima katika eneo ambalo wananchi wamekosa kabisa fedha. Kwa hiyo hii tumeweka zaidi ya bilioni 41 kwenye ngazi ya wizara kwa ajili ya kuchimba hivyo visima, lakini lazima pia halmashauri zetu lazima ziwahurumie wananchi. Tuunganishe nguvu, na hicho ndicho ambacho tulikuwa tunasema. Tuunganishe nguvu, magari yapo yatumike, yachimbe visima ili kuweza kupunguza matatizo ya maji kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongelewa ni suala la upungufu wa dola na matumizi ya dola. Mheshimiwa Spika, kwenye hili la upungufu wa dola tumesema ndani ya serikali tumepitisha mkakati wa kuongeza upatikanaji wa dola, mkakati wa serikali ambao ndani yake sekta zote ambazo zinaweza kutuletea mapato zimejumuisha katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Hili ni jambo ambalo linatakiwa kuwa endelevu kwa sababu dola si sarafu ya nchi yetu. Dola tunaipata dola kutokana na vitu tunavyouza nje, tunaipata dola kutokana na msaada, tunaipata dola kufuatana na mkopo, na hasa hasa kwa nchi yeyote inayojali uendelevu tunatakiwa kuipata dola kutokana na mauzo yetu ya nje. Kwa hiyo huu ni mkakati tumeuweka, umepitishwa na Baraza la Mawaziri na unaanza kutekelezwa. Na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika ni pamoja na uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji. Huu ni mkakati wa muda mrefu ambao utatusaidia tunakokwenda tuweze kupata dola. Lakini hata hivyo tunakokwenda, mahitaji makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika kufuatana na utekelezaji wa miradi mikubwa yatakuwa yanaenda yakipungua. Kwa mfano, bwawa la umeme tumeshamaliza. Maana yake importation ya vile vifaa ambavyo vilikuwa vinajenga bwawa havitahitajika tena. Tunahamia katika baadhi tu ya miradi ya kimkakati ambayo inatumia importation ya bidhaa. Hiyo na yenyewe itaenda kutusaidia kutupa ahueni huko tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, kuhusu matumizi ya dola hapa nchini tumeweka pendekezo hilo la kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Spika, natambua jambo hili liliwahi kufanyika wakati wa mwaka 2007, nadhani Mama Zakia Meghji akiwa waziri wa fedha, na limefanyika juzi mwaka 2017 wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa waziri wa fedha. Na jambo hili limekuwa likitolewa maelekezo haya, lakini limekuwa likipata upungufu katika utekelezaji wake. Nimeelekeza tunapoanza kutekeleza hili mwaka wa fedha huu unapoanza, tunatengeneza na kanuni zake, tutaweka na adhabu zake, kwa sababu sheria ipo inayosema shilingi ya Tanzania ndiyo fedha halali kwa malipo yeyote ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo pia linatakiwa lilete heshima kwa nchi yetu. Tuache kuifuatilia dola inavyoenenda. Tunaposema tutumie dola, tutumie Tanzanian shilling, tutumie Tanzanian shilling, tutumie fedha yetu ya Kitanzania. Tunataka pia hata kunukuu bei zetu tuzinukuu kwa fedha ya Kitanzania. Hatujasema tutumie fedha ya Kitanzania lakini kwa kunukuu bei kwa kutumia dola. Haya ni mambo ambayo wenzetu wameyaweza, ni sisi tu tunayaendekeza. Ukienda nchi za wenzetu tunakotembea kule, hata ukutani hamna sehemu ambayo unaweza ukakutana hata bei tu imetajwa kwa fedha ya kigeni. Sio hata mbali, nenda Afrika Kusini hapa uone kama kuna eneo utalipia fedha ya kigeni. Nenda na maeneo mengine haukuti wanatumia fedha ya kigeni. Hata kunukuu bei, twendeni tutaje bei kwa fedha ya Kitanzania. Acheni dola itembee kivyake. Hii ya kusema sasa mbona dola iko kiasi hiki, dola sio fedha yetu, acheni itembee kivyake. Mbona tunaponukuu bei hatuulizi pula ya Botswana iko kiasi gani ili tuweze kujua bei ya bidhaa hiyo ni kiasi gani? Mbona hatuulizi randi ni kiasi gani? Mbona hatuulizi euro ni kiasi gani? Acheni itembee kivyake dola. Twendeni bei tuziweke kwa fedha ya Kitanzania. Wewe Kama una shule ama una nyumba unatamani sana kupokea bei zake kwa dola, nenda kajenge Marekani, mbona liko wazi hili, utapokea kwa dola na hamna mtu atakulalamikia. Twendeni, bei za Tanzania ni sheria, sio waziri wa fedha anavyotaka, ni sheria. The legal tender ni fedha halali ya malipo ya ndani ya nchi, ni shilingi ya Kitanzania. Tutaweka kanuni na tutaweka na adhabu. Tumeiweka hivyo, na tutaweka na kanuni na tutaweka na adhabu. Tutumieni fedha yetu. Tunatengeneza pressure ya kuitaka dola kutafutwa, na inasababisha tushindwe kupata vitu vya muhimu kwa sababu ya vitu ambavyo tungeweza kuvifanya kwa fedha yetu ya Kitanzania. Mtu anayetafuta leseni ya usafirishaji wa ndani, tunamwambia kalete dola ya nini? Mwananchi wa kawaida akalete dola, akaitafute wapi dola hii? Hivyo hivyo na maeneo mengine. Twendeni tuwape kazi wageni kuitafuta shilingi ya Kitanzania kuliko kuwapa Watanzania kazi ya kuitafuta dola ambayo sio fedha yao. Kwa Mheshimiwa Spika, hii hapa serikali tumesema tutatoa miongozo ili kuweza kuhakikisha jambo hili linatekelezeka. Na hili ni jambo ambalo ni la kisheria na sheria ya Benki Kuu ndivyo inavyotuelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la cashless economy. Waheshimiwa wabunge wameongea sana kuhusu masuala ya cashless economy. Tunaendelea nalo. Ni jambo la msingi sana waheshimiwa wabunge. Na hili wenzetu wameshapiga hatua, wenzetu wamepiga hatua. Kuna ukienda hata sio mbali sana, hata majirani zetu tu hapo. Hata ukinunua muhindi anakuambia ulipe kwa utaratibu wa lipa namba. Wanafanya hivyo. Ukipanda bajaji wanakuambia ulipe kwa utaratibu wa lipa namba. Wanafanya hivyo. Lakini jambo hili waheshimiwa wabunge, tuendelee kuwaambia hata wananchi wetu. Sisi ndani ya serikali tutaongeza jitihada za kujenga mifumo. Kazi hii inafanyika pakubwa kuhakikisha kwamba ulipaji hauna matatizo kwa kutumia mifumo. Tukishamaliza ulipaji hauna tatizo, then tutaenda kwenye utaratibu wa enforcement. Lakini kwa sasa hivi tunatamani tutangulize kwanza elimu na kujenga mifumo ili tutakaposema nchi nzima tuhamie kwenye utaratibu huo, tuwe tumemaliza jambo la mifumo na tuwe tumemaliza swala la kuelimishana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaungana na hoja za wabunge na ni hoja za kisasa kabisa kabisa, hoja makini kabisa kabisa zinazostahili kuwafanya wapiga kura wenu wawachague tena. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo limeongelewa ni jambo la deni la taifa. Mheshimiwa Spika, moja, naomba niweke wazi mambo machache kwenye hili swala la deni la taifa. Tuliongea kuhusu deni lenyewe na nilielezea wakati wa kuhitimisha hoja. Mimi niweke wazi tu mambo machache. Mheshimiwa Spika, hili jambo la deni la taifa na wananchi walisikilize vizuri. Moja, hatutofautiani tu kuhusu namba, figa, kuhusu jumla ya deni, lakini tunatofautiana kuhusu jambo la kwanza, kuhusu kukopa kwenyewe. Hatujaelewana vizuri kuhusu hili jambo la kukopa. Wengine wanadhani tunakopa kwa sababu nchi yetu ni maskini. Wengine wanadhani tunakopa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Wengine wanadhani ni Tanzania tu inayokopa. Mheshimiwa Spika, moja, hatukopi kwa sababu sisi ni maskini. Tunakopa kwa sababu sisi ni matajiri. Mheshimiwa Spika, maskini huwa hakopi. Maskini hakopi kwa sababu hana cha kulipa, haaminiki. Maskini hawezi kuaminika kukopa. Mheshimiwa Spika, na hili jambo la umaskini ni subjective, ni jambo ambalo sio objective, ni jambo ambalo tunaenda ngazi kwa ngazi. Yule aliye tajiri zaidi duniani ndio mwenye deni kubwa zaidi duniani. Iko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ukipanga ukubwa wa madeni, anayeongoza ni yule mwenye uchumi mkubwa zaidi duniani, ndio mwenye deni kubwa zaidi duniani. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa yale manchi yote 10 yanayoongoza kwa uchumi duniani ndiyo yenye madeni makubwa duniani. Ukija hapa Afrika, ukipanga chumi kama tunavyopangana, kuanzia nchi yenye uchumi mkubwa zaidi hapa Afrika ndio yenye deni kubwa zaidi hapa Afrika. Nchi ya mwisho kwa uchumi hapa Afrika ndio yenye deni dogo zaidi, na zingine hazina hata deni. Ni kwa sababu gani?
Ukopaji ni utekelezaji tu wa mradi, kwamba unachukua fedha kubwa kwa mara moja utekeleze mradi halafu ulipe kutokana na kipato kile ambacho ungekitekeleza kwa mwezi mmoja moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata asiye mtumishi wa serikali hawezi kukopa salary advance. Ukiajiriwa ndo unaweza ukachukua salary advance, halafu unaanza kurudisha kutokana na mshahara unaolipwa. Hii iko hivyo. Kwa maana hiyo, hili ambalo tunafanya, kuliko ujenge reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa makusanyo ya mwezi mmoja mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania tuelewane, ukichukua malipo ya mwezi mmoja mmoja ndo ukaanza kulipia mradi mkubwa kama wa reli, maana yake utamuweka yule anayejenga yule mkandarasi kwa miaka 50 au 60. Unachukua fedha ya miaka 20 unaiweka, unalipia ule mradi uanze kukurudishia malipo yake, halafu wewe kwenye makusanyo yale uanze kulipia kile ulichokikopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi tu hapa deni langu ni dogo kuliko deni la bilionea Msukuma. Msukuma lazima ana deni kubwa. Wewe bilionea lazima atakuwa na deni kubwa kuliko mimi. Hata hapa hivyo hivyo. Mbunge wa kawaida kawaida hivi ambaye hana mabiashara makubwa, deni lake halilingani na mbunge mwenye mabiashara makubwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Yeye atakuwa amekopa salary advance, lakini yule atakuwa amekopa mpaka IFC, atakuwa amekopa mpaka na mabenki ya nje ya nchi. Hicho ndicho ambacho tunatofautiana kuanzia mwanzo. Hatukopi kwa sababu tuko maskini, tunakopa kwa sababu tunaaminika, na tunakopa kwa sababu tunatekeleza miradi ya msingi ya kimaendeleo. Hicho ndicho ambacho tunafanyika. Na sheria moja ngumu sana iliyowekwa kwenye mambo ya mikopo ni ya nchi ya Tanzania. Ndio maana kwa ukanda wa SADC na ukanda wa EAC, nchi moja ambayo deni lake limetajwa kwamba ni himilivu na linafuata masharti ni Tanzania. Tanzania. Na haya si maneno ya serikali wala si maneno ya waziri wa fedha. Ni wataalamu wanaochambua madeni wamesema Tanzania ndio nchi ambayo iko na B1 positive kwa nchi zote za EAC na za SADC. Moody's wamefanya mwaka jana, wamefanya na mwaka huu, wamekuja na matokeo yale yale. Fitch Ratings wamefanya mwaka jana, wamefanya na mwaka huu, wamekuja na matokeo yale yale, na imetambulishwa duniani kote. Ili ingekuwa taarifa ya NBS mngesema hii ni ya serikali. Hawa ni wale magwiji wa kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona niseme hili, na taarifa hizi zinatuambia bado tuko vizuri. Na Mheshimiwa Spika, kuna mchangiaji mmoja alisema kwamba mbona concessional loans zimeongezeka wakati commercial zimepungua. Concessional loans hii ni mikopo yenye masharti nafuu. Hizi ndio ambazo unaona hizi framework agreement ambazo tunazipata, na tunazipata tu kwa sababu nchi inaheshimika, na hizi ni nafuu, riba yake ni chini ya 2%. Ni tofauti na kwenda kukopa mkopo wa kibiashara ambao riba yake ni 10%, 12% na kuendelea. Kwa maana hiyo, hii kuongezeka ni akili kubwa sana ambayo rais wetu ameitumia kuhakikisha tunakopa mikopo yenye masharti yaliyopoa. Mtu yeyote anayekopa angetamani apate masharti yaliyopoa. Nchi zingine hawawezi wakapata hata hiyo. Lakini hizi ni PR, ni mahusiano makubwa ya nchi yetu na nchi zingine ambazo rais wetu ameyajenga, na hii ni jambo ambalo linasaidia. Lakini la mwisho ni waondolee hofu wa Tanzania. Hamna siku Mtanzania atagongewa nyumbani kwake na mkusanya madeni kwamba unadaiwa hapa nchi yako ilikopa. Hamna siku hiyo. Haya ni matumizi ya serikali. Haya ni matumizi ya serikali, yatakuwepo kwenye bajeti za serikali, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinafanya nchi inakopa kwa kuangalia bajeti za serikali. Sasa wenzetu wanaenda huko wanaanza kumwambia mwanakijiji aliyeko kule, ninyi hapa mnadaiwa, ninyi hapa mnadaiwa. Labda wao ndo wanawadai ile michango ya kwa ajili ya kuendesha vyama vyao vya siasa. Lakini deni la taifa, hakuna siku Mtanzania mmoja atakutwa nyumbani kwake kwamba wewe unadaiwa, kwamba ataswagiwa mifugo yake ama atachukuliwa mahindi yake. Utaratibu wa uendeshaji wa nchi hauko namna hiyo. Mheshimiwa Spika, niliona nilisemea hilo na nimalizie kwamba kwenye masuala ya deni hakuna siku tunakopa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hii yote fedha inayokopwa inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, miradi inayofungua uchumi wa Watanzania. Mathalan, zamani ilikuwa mtu akitoka Mbeya kwenda Arusha inabidi apite Njombe, Iringa, Morogoro, Tanga ndo aende Arusha. Lakini Tukafungua njia ya kutoka Iringa kuja Dodoma, na tukafungua njia ya kutoka Dodoma kwenda Manyara, na tukafungua kwenda Arusha. Hata kama ule ni mkopo, lakini chachu tuliyoifanya kwenye uzalishaji kwa wananchi ni jambo kubwa kuliko kwenda kuchukua mkopo wa aina hiyo. Mheshimiwa Spika, niliona niliseme na hiyo. Mheshimiwa Spika, la mwisho kwenye kipengele hiki, madeni ya wakandarasi na madeni ya wazabuni. Waheshimiwa wabunge, mmeliongea sana jambo hili. Serikali sikivu imesikia na jambo hili Mheshimiwa Rais ametukalisha mara kadhaa, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta, Mheshimiwa Bashungwa na Mheshimiwa Mchengerwa, pamoja na wizara zingine za kisekta, maji pamoja na umeme. Hili ni jambo ambalo tunaliandalia mpango mahususi. Tutakwenda kuwalipa hasa hasa wakandarasi wa ndani, na si tu kwamba sasa hivi ndo tunaanza. Mheshimiwa Spika, kiporo chake kilikuwa kikubwa sana. Kuna watu walishasahau hata kama kuna siku watalipwa fedha hii. Tumpongeze sana mama yetu, akasema walipeni hawa wakandarasi ili fedha hii iongezeke kwenye mzunguko. Mheshimiwa Spika, tulianza na bilioni 200, mwaka ule uliopita tukaenda bilioni 400, mwaka huu tulikuwa na bilioni 600. Sasa hivi kuna utaratibu tunaupanga ambao Mheshimiwa Spika tutatoa taarifa yake kupitia kamati yako ya kibunge ambayo inatusimamia, na tutatoa taarifa tutakapokuja hapa. Tunaweka mpango mkakati mahususi wakandarasi, wazabuni pamoja na watoa huduma wa ndani watapewa kipaumbele hicho kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza, watapata fedha hizo. Mheshimiwa Spika, upande wa matumizi, hoja zote ambazo zimetolewa na wabunge ambazo zinahusu kurekebisha finance bill, Mheshimiwa Spika, ni dhahiri zitaathiri mapato ambayo tulikuwa tumeyakadiria. Mheshimiwa Spika, na bajeti ya serikali ya wizara zote za kisekta tulishaipitisha. Tumekaa na wataalamu wangu tukakubaliana baadhi ya mambo ambayo yamepata baraka za serikali. Tutakwenda kubana matumizi. Mheshimiwa Spika, tutakwenda kubana matumizi. Tutakwenda kubana matumizi ili kuweza kufidia fedha ambayo tumeshaipangia kwenye sekta, kwenye wizara za kisekta kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za maendeleo hazikwami. Moja, tulitenga fedha kwa ajili ya kununua magari. Mheshimiwa Spika, jambo hili la magari tuliliongelea hapa bungeni na bunge lilibariki jambo hili. Linafanyiwa kazi kuweza kuhakikisha kwamba halileti usumbufu kiutekelezaji. Linaendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha ndani ya serikali ni wapi wafuate mfumo upi, ni wapi wafuate mfumo upi. Kwa mfano, askari anayefanya doria huwezi ukamwambia nenda kwa gari yako, ni dhahiri. Kwa hiyo kwenye upande wa vyombo, hii hoja ya watumishi kupata magari yao itakuwa iko kando. Lakini tumeangalia hata wale ambao wako field. Kwa hiyo jambo hili liko linafanywa kazi na wenzetu wa utumishi pamoja na mkuu wa utumishi na ofisi ya katibu mkuu kiongozi, ili kuweza kupata utaratibu ambao utakuwa mzuri, usiathiri shughuli za serikali. Lakini hata hivyo tutakwenda kubana matumizi kwenye bajeti inayokuja. Nimemwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kwenye bilioni takriban 129 ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kununua magari, akate zaidi ya 50%, abakize bilioni 50 tu, wapeleke kwenye maeneo ambayo yatakuwa na umuhimu sana kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo. Hivyo hivyo kulikuwepo na takriban bilioni 67 ambazo zilikuwa za matumizi ya matengenezo, akate kwa asilimia 50, na hivyo hivyo kwenye upande wa mafuta akate kwa asilimia 50. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo itaathirika na marekebisho ya sheria ya fedha ambayo tayari tulishaiweka kwenye makadirio. Zitakwenda kwenye miradi ya barabara, zitakwenda kwenye miradi ya maji, zitakwenda kwenye miradi ya umeme pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge mmeongea kwa kiwango kikubwa sana kuhusu matumizi ya gesi, na jambo hili ni rasilimali ambayo tunayo. Kwa hiyo nimeelekeza kwenye fedha iliyokuwa imewekwa ya mafuta, serikali ndio tunaenda kutoa mfano. Serikali tunaenda kutoa mfano. Tunaenda kuongoza kwa mfano kuhusu kutumia magari yanayotumia mafuta. Kuhusu upatikanaji wa vituo vya mafuta, bahati nzuri serikali tunatumia vifuto matumizi ya gesi. Kuhusu matumizi ya magesi, matumizi ya gesi kwenye magari badala wa mafuta, serikali tunaenda kuwa mfano. Na bahati nzuri sana serikali huwa tunatumia kituo chetu ambacho ni cha serikali chini ya bohari kule ambako huwa tunatumia serikali. Kwenye fedha tulizotenga za mafuta, Tutakwenda tukate fedha za mafuta tujenge hivyo vituo. Tujenge kituo Dodoma, tujenge kituo kama makadirio gari ikijaziwa Dodoma haifiki Dar es Salaam, kijengwe na hapo Dar es Salaam, kijengwe na Morogoro, na tutaendelea hivyo kujenga na senta zingine kubwa kubwa ambazo zitasaidia kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika. Tutakata fedha ambazo tulishaziweka kwenye mafuta. Tutaweka huo mfano, lakini pia kama wenzetu wa private sector wameweza kuweka hiyo duo kwamba una fursa ya mafuta, una fursa na ya gesi katika kipindi cha transition hiyo, na yenyewe tutaifanya. Na bahati nzuri sana JIPSA iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo maelekezo haya nimeyatoa waanze hivyo. Watakata mafuta, bajeti ya mafuta, tuweke hicho kituo kuweza kuhakikisha kwamba utaratibu huo unafanyika. Ni lazima Mheshimiwa Spika tuanze, lazima tuwe na pa kuanzia. Lazima tuwe na pa kuanzia kwenye jambo hili, na naamini tutaweza kupiga hatua. Mheshimiwa Spika, jambo lingine kwenye eneo hili ni fidia. Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja za wabunge wote yanayohusiana na fidia. Maeneo mengine yanahusisha uwekezaji, maeneo mengine yanahusisha maeneo ambayo yamechukuliwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tumepokea na tumeweka bajeti yake. Tuna maeneo kama Nyantwari limeongelewa sana upande wa wawakilishi kutoka mbunge wetu wa kutoka Bunda pamoja na jirani yake. Tumepokea eneo hili. Kuna eneo la Kipunguni limeongelewa sana hili na tumeshafanya vikao mpaka ambavyo amechea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mbunge wa Segerea ameliongea sana Mheshimiwa Bona. Tumepokea hili na haya maeneo ya fidia, Mheshimiwa Spika, tutaanza nayo. Tulitamani tuwe tumeshalipa bunge hili hili na tulishatoa ahadi za aina hiyo, lakini Mheshimiwa Spika, yalijitokeza haya mambo ya mafuriko ambayo tulilazimika kuyapa kipaumbele, hasa hasa ukiona maeneo ambako ulikuwa unakuta mikoa miwili ama mitatu inakuwa iko kisiwani, tulilazimika tuanze na hayo alafu tuendelee na haya ambayo tumeyaweka. Nimeelekeza pia OC zitapunguzwa kwa 20% ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakwenda kwenye miradi ile ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambazo zilikuwa zinaendelea za upande wa wenzetu wafanyabiashara, na mimi niwaombe ndugu zangu sekta binafsi kwa ujumla, wakiwemo na wafanyabiashara ambao tumeongea mambo yao kwa kirefu sana, na ninyi wawakilishi wao mmeliongea jambo hili kwa kirefu sana. Mheshimiwa Spika, kwanza niwaombe, serikali inajali sana hoja hizo ambazo wenzetu wanazitoa. Serikali inajali sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, serikali hii ni sikivu sana na inasikiliza sana hizo hoja za wenzetu hao walioko kwenye sekta binafsi. Moja ya jambo ambalo kwenye mtazamo wa kiuchumi wa Mheshimiwa Rais ambalo amelipatia kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha nchi hii uchumi wake unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze haya? Muono wake ni kuhakikisha uchumi huu unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze hilo? Kwa hiyo kiongozi, tunailea sekta binafsi, na sekta binafsi ina uwekezaji na ina biashara. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, jambo hili na ninyi kule ndio wawakilishi wa wananchi, waambieni na ndugu zetu hao, wala hatuna haja ya kuvutana, kwa sababu sisi serikalini na wao tunaongea lugha moja. Mheshimiwa Spika, mimi kila nikiona nao huwa nawaambia hamuhitaji hata kugoma kutekelezewa mambo yenu, kwa sababu kile mnachokisema ndicho rais anachoelekeza. Ingekuwa na maana sana kama mnachosema serikali iko kinyume na hicho. Hapo ndipo ambapo nguvu huwa inatumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niwaombe wenzetu wala tusijirudishe nyuma sisi kama nchi kwa mambo ambayo tunakubaliana mtazamo. Twende tuwe tunakaa kuongea hoja moja moja. Tuwe tunakaa tunaongea hoja moja moja. Na tunapoongea hoja moja moja tunaongelea nchi yetu na tunaongelea maisha yetu. Mheshimiwa Spika, tumekaa sisi na ndugu zetu hao ambao tumewaambia wafanyabiashara, kama rais anawasikiliza anaweza kutenga siku nzima anakaaga nanyi sekta binafsi, anawasikiliza siku nzima. Waziri mkuu alisimama pale, wao wenyewe wanajua, masaa 8 kwenda 10 anawasikiliza. Naibu waziri mkuu amewasikiliza. Sisi tumeenda mawaziri 4 tumewasikiliza. Kama tunasikiliza na tunakubaliana hoja moja moja na hatujakataa kuendelea kuzifanyia kazi, kwa nini tushinikizane kwa mgomo? Migomo hii inaturudisha nyuma, inaturudisha nyuma kama taifa na inaturudisha nyuma familia moja moja. Kwa hiyo kwa sababu tunasikilizana, Mimi rai yangu, hatuna haja ya kutumia utaratibu wa nguvu. Tuendelee na utaratibu huu. Mwaka jana sekta binafsi walituambia tupandishe wigo ule wa kuandikisha VAT. Mheshimiwa Spika, tulifanya hivyo, tulipotoka Kariakoo tukafanya hivyo na tukakubaliana tutaendelea kwenda hatua kwa hatua. Hata hoja zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana zipo ambazo hatujatekeleza. Hatujatekeleza kwa sababu ya kiburi, hatujatekeleza kwa sababu ya kukataa. Tumekuwa na hoja ambazo tumefanya engagement. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, moja ya hoja ilikuwa inatolewa ilikuwa inahusisha kushusha VAT. Kushusha VAT kutoka asilimia 18 kwenda asilimia 12. Hata mimi ningetamani iwe 12, ningetamani hata iwe 10. Lakini Mheshimiwa Spika, hatujaacha tu kuishusha kwa sababu ya kiburi cha wizara, wala hatujaacha kwa kushusha kwa sababu ya serikali tu kukataa. Tumeacha kushusha kwa sababu tuna mambo mengi tunatekeleza. Ukishusha asilimia 2 tu VAT, unapoteza bilioni 600 kwa mara moja. Mheshimiwa Spika, ukishusha hivyo na tuna miradi mikubwa kama taifa tunatekeleza, inaathiri bajeti. Ukishusha kwa kiwango hicho unakuwa na asilimia 10. Itaathiri. Mheshimiwa Spika, wapo wengine wangedhani ukishusha hivyo itaongeza volume. Sasa Mheshimiwa Spika, kabla hujapata hiyo volume ilipoongezeka, ukishusha na miradi ipo inatakiwa itekelezwe, unatekelezaje? Kwa hiyo tumesema tuende nayo hatua kwa hatua, na hii tunaenda tunapunguza mzigo wa miradi, tunaenda kwenye utaratibu huo, na serikali ilishaweka lengo hilo la kuendelea kupunguza utaratibu huo. Hivyo hivyo hata ile service levy. Mheshimiwa Spika, service levy yetu hii, waheshimiwa wabunge, ninyi mnatoka majimboni kule, inachangia zaidi ya asilimia 25 ya uendeshaji wa halmashauri zetu. Sasa ukiitoa kwa mara moja kabla hujaleta mbadala, kutakuwepo na chaos kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo hili na lenyewe tumeongea na wenzetu, tumelipokea na tumesema tunatafuta utaratibu wa kuweza kupata mbadala wa uendeshaji wa halmashauri zetu, huku tukipunguza huku ili tuweze kufanya ufanyaji kazi uwe mzuri. Walileta tuanzishe utaratibu wa bei elekezi. Tumekubaliana na wenzetu wa sekta binafsi, tutaanza na bidhaa 8. Tutaanza na bidhaa 8 kutekeleza kuanzia utaratibu huu. Kulikuwepo na mambo ya consolidation na deconsolidation. Tumekubaliana tunaanza kuanzia tarehe 1 na wenzetu. Tutaanza kuanzia tarehe 1, tunaanza utekelezaji. Na Mheshimiwa Spika, mengine tunajenga mifumo. Haya mengine haya ambayo tunalalamikia na sasa hivi ni transitional. Tunakokwenda kule mbele tutaelewana, ambao unatusababishia mfumo wa kodi ya ndani, wa kodi za ndani pamoja na mfumo wa forodha ambayo itaenda kutuondolea haya matatizo ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa Spika, mambo mengine ambayo yamelalamikiwa ambayo ni ya kiutawala, tumeshapata ridhaa mawaziri wa kisekta, wala hatutawaita kituo kimoja, tutazunguka kule mikoani. TRA watakuwepo, Wizara ya Mipango itakuwepo, Wizara ya Biashara itakuwepo, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwepo na Wizara ya Fedha itakuwepo. Tutatatua haya ambayo mengine ni ya kiutawala ambayo yanatukwamisha, wala hatuna haja ya kulumbana. Ni nchi ni yetu sote. Kwa mfano, kuna mapendekezo mengine yalikuwa yametolewa ya waondoeni wa machinga, waondoeni wa machinga Dar es Salaam, Kariakoo, waondoeni wa machinga kwenye maeneo haya. Hilo na lenyewe Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba hatatumia nguvu za dola wala migambo kuwaondoa machinga. Atawatengenezea utaratibu mzuri wa kipato wa kufanya shughuli hizo ili waweze kufanyia shughuli katika eneo mbadala bila kuathiri shughuli zao. Kwa haya ndio ambayo yanaendelea. Kuna maeneo ambayo tumeshafanya, kwa mfano Dodoma, mnaona pale ambako wanafanyia kazi ndugu zetu wanafanya kazi nzuri kabisa. Hata Dar es Salaam tunajenga masoko, tukishamaliza mpangilio mzuri wa ufanyaji wa kazi utafanyika. Hii na yenyewe si kwamba tumewakatalia wenzetu wafanyabiashara, lakini tulikuwa tunajali kwamba wafanyabiashara ni watoto wa mama na nawaheshimu sana, na machinga ni watoto wa mama na nawaheshimu sana, na sisi ndicho ambacho tunakitekeleza. Na hivyo ndivyo ambavyo serikali inatekeleza. Yale mengine yote ambayo ni ya kiutawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tumeyapokea. Hoja zingine zote zile ambazo zilitolewa na kamati ya bajeti ambazo zinahusisha vifungu kwa vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ninaweza nisipitie kifungu kwa kifungu kwa sababu tumeenda kwenye vifungu vile na tumefanya engagement na kamati na almost tumeelewana katika maeneo hayo ambayo walikuwa wameyaweka. Hivyo hivyo na hoja zingine ambazo zimetolewa na wabunge, mbunge moja moja, zingine zimeshatolewa majibu na wizara za kisekta, lakini zile ambazo zimetolewa na wabunge kwenye hoja moja moja ambayo inahusiana na sheria ya fedha, sisi tumezifanyia kazi. Tutakaposoma kesho hotuba ya marekebisho ya sheria ya fedha ya utungaji wa sheria ya fedha ya mwaka huu, tumeweka yale ambayo waheshimiwa wabunge waliyasema na tumeyarekebisha, na tumeweka yale mengine ambayo tumeyafanyia marekebisho ili kuweza kuhakikisha kwamba hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezisema zinaweza kuonekana katika sheria hii mpya. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nirudie kwa kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wabunge. Bunge hili limekuwa bunge makini sana, bunge objective sana, ambalo linajali maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa tunashirikiana nao kuanzia kwenye kamati, na mara zote wamekuwa wakitoa hoja zinazojenga nchi yetu, na ndio maana serikali imekuwa ipati ukakasi katika kukubaliana na hoja hizo. Na Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kaka yangu Profesa Kitila amesema, hoja hizi mwanzoni nilikuwa sijafanya utafiti huu. Kumbe si tu kwamba zinatolewa na wabunge wazalendo, lakini ni wabunge ambao wanaelewa wanachokisema, na ndio maana michango yao ambayo wanaitoa inakuwa michango makini sana. Kwa hiyo sisi tumepokea hizo hoja zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata fursa ya hoja moja moja, na zile ambazo tutakuwa tumeshakubaliana na kamati tutakuwa tumekubaliana kwa niaba ya bunge, na tumefanya hivyo kwa engagement ya takribani muda wote ambao tumekuwa hapa, tumekuwa tukifanya hivyo. Mheshimiwa, mwisho nimshukuru sana na kumpongeza kaka yangu Profesa Kitila Mkumbo. Tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana, na mimi huyo ni kaka yangu, tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana, na hii imerahisisha sana ufanyaji wa kazi kwa sababu timu zetu wanakaa pamoja na wanafanya kazi vizuri sana. Ndio maana hata tunapokuwa na majukumu haya, tunapokwenda kwenye kamati, tunaenda tukiwa na mambo ambayo sisi tumefanya kazi pamoja. Hivyo hivyo na wizara za kisekta, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na wizara zingine zote za kisekta. Kwenye haya mambo ya kodi na mambo ya fedha tumefanya vizuri sana kazi pamoja na Wizara ya Mipango, pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, na wizara zile za sekta za uzalishaji. Tumefanya nao kazi kwa pamoja kwa ukaribu sana kuweza kuhakikisha kwamba masuala haya yanafanywa kazi ipasavyo. Tumefanya marekebisho mengi, tutayaona kesho. Moja ya jambo lingine ambalo lilikuwa limeongelewa sana ni kuhusu hili jambo lilikuwa linagusa sekta za uzalishaji. Tutakapokwenda kwenye kupitia vifungu vya kisheria, kuna mapendekezo ambayo tumesikiliza maoni ya kamati pamoja na maoni ya sekta ya wabunge, pamoja na maoni ya kamati ya bunge pamoja na maoni ya mbunge mmoja mmoja. Mheshimiwa Spika, ameongelea Profesa Kitila kuhusu uwekezaji tunaofanya, ameongelea eneo la sekta ya sukari. Mheshimiwa Spika, kuna jambo lingine lilikuwa linatolewa kuhusu kama hivi tunavyoitwa maskini, hivi tutatoka lini? Mheshimiwa Spika, kwanza hivi tunavyoongea, Benki ya Dunia imeleta barua ambayo inasema wanatuma watu wa kufanya evaluation kuangalia kama Tanzania inastahili kuendelea kuwa miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea na wenzetu wanatuona. Lakini Mheshimiwa Spika, mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais ni yale yanayoenda kutoa jawabu la kipato cha mtu mmoja mmoja. Kulikuwepo na hoja ambazo zilikuwa zinatolewa za kitaalamu tu kwamba kipato cha mtu kimefika kiwango cha kipato cha mtu cha kati cha chini. Lakini kulikuwepo na hoja za mtu mmoja mmoja akijitokeza akisema, lakini tunaambiwa tuko kipato cha kati, na kipato cha kati kiwango chake ni zaidi ya dola 1,040 ambayo ilishapatikana. Je, hivi ni kweli mtu mmoja mmoja sasa anajiuliza, hivi ni kweli mimi naipata hiyo? Zile zilikuwa numbers. Umechukuliwa wastani wa uzalishaji ndani ya nchi ukagawanywa kwa wastani wa idadi ya watu ndani ya nchi. Lakini anachofanya Dr. Samia Suluhu Hassan hivi tunavyoona kwenye uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji, Anaenda kutibu jambo la kipato cha mtu mmoja mmoja kwa uhalisia wake. Ndio maana tunaona kwa sasa hivi zinakwenda bilioni 40 kwenye kijiji kutekeleza mradi wa umwagiliaji kwenye kijiji. Wale waliokuwa wanazalisha kwa uhafifu kwa mara moja, wakizalisha mara tatu kwa ufanisi, hawawezi kuendelea kuwa maskini kama walivyokuwa. Kwa hiyo hii inaenda kutibu lile tatizo la kipato cha mtu mmoja mmoja. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zimekwenda kwenye vijiji kwa kiwango ambacho hazijawahi kutokea. Zinakwenda kwenye sekta ya uzalishaji. Tumeona kwenye umwagiliaji, lakini tumeona hata kwenye BBT ambayo inaendelea kwa sekta zote. Hii inawapeleka vijana wawe kazini. Hauwezi ukainua kipato cha mtu mmoja mmoja ukiwa una unemployment kubwa kwenye nchi husika. Kwa hiyo hii inawapeleka vijana wawe kazini, inaenda kutibu kipato cha mtu mmoja mmoja. Na Mheshimiwa Spika, future ya nchi hii iko kwa vijana. Lazima tuwapeleke vijana wawe kazini. Na tukishawapeleka vijana wawe kazini, utaona kwamba kipato cha mtu mmoja mmoja kitakwenda kuongezeka. Mheshimiwa Spika, swala la marejesho tumeliongea, ni swala la kiutawala. Swala la kero bandarini kati ya mtu mmoja mmoja anapobeba mzigo kutoka bara kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja bara, tumelichukua ni la kiutawala, tutayafanyia kazi hayo kuweza kuhakikisha kwamba hayaleti matatizo. Tumepokea masuala ya akaunti za wafanyabiashara, yaliongelewa masuala ya Mkoba benki pamoja na maeneo mengine yanayohusiana na hiyo, tumeyapokea na nadhani ni masuala ya kiutawala tutaenda kuyafanyia kazi. Na haya ya kuifanya NFRA iagize sukari, Mheshimiwa Mwenyekiti, wale tunaowaita wafanyabiashara ni wafanyabiashara, na wale wenye viwanda na wenyewe ni wafanyabiashara. Sisi tumeona ili kuweza kutibu swala la bei ya sukari hasa hasa inayohusiana na masuala ya upungufu, tutumie taasisi hii ambayo imesaidia kwenye bei za bidhaa zingine kuweza kuhakikisha kwamba bei inamfikia mlaji katika bei inayohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya jambo linalokera pale serikali inapotoa msamaha ni pale wale walioko kwenye sekta hiyo wanaofanya kazi za biashara kudhania msamaha ule uliwalenga wao. Tumeona haya katika maeneo mengi. Tulitoa kwenye smartphone na vitu vingine, simu janja na mengine. Badala ya kuwanufaisha Watanzania ikakwamia katikati. Tulitoa kwenye diapers. Badala ya kuwanufaisha Watanzania ikakwamia katikati. Hata kuna wakati tulikuwa tunatoa bilioni 100 kwa ajili ya kushusha bei za mafuta. Hata hiyo haikwenda asilimia yote, kwa maana ya kwamba bei zile zimnufaishe 100% yule ambaye Mheshimiwa Rais alikuwa amemlenga. Hivyo hivyo na kwenye sukari, bei zimekuwa zikishuka, lakini bila kutumia huu utaratibu kumekuwepo na matatizo. Ndio maana waziri wa kisekta aliona kwa utaratibu huu lazima hili jambo tulisimamie ili Mtanzania aweze kunufaika ipasavyo. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeona haya mambo lazima tuyafanyie utawala wa karibu ili kuweza kuhakikisha kwamba yanapata fursa, yanamnufaisha Mtanzania mmoja mmoja ambaye alikuwa amekusudiwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa muda huu kwa mara nyingine. Hoja hizi kama nilivyosema zote tumezichukua na tutazifanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, baada ya ufafanuzi huu nakushukuru kwa mara nyingine wewe mwenyewe, na washukuru na wataalamu wote ambao wamefanyia kazi ikawa nyepesi, na washukuru na waheshimiwa wabunge. Naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.